Kutekeleza wajibu kila mmoja aliyokabidhiwa. Ndio maana kwa sakramenti ya ubatizo tumeitwa sote kuwa watoto wa Mungu, na tunatembea na tunapaswa kutembea kama watoto wa Mungu. Na zaidi sana kwa upendeleo wa pekee, wengine tumependelewa zaidi kwa sakramenti takatifu ya ndoa, tumepewa wajibu kama baba, kama mama, wazazi, walezi wa wengine. Na kazi kubwa na jukumu kubwa ni kufundisha, kulea, kuongoza, kutetea imani ya Kristo. Maana yake kuwafundisha watoto waweze kukua katika misingi mizuri ya imani, misingi inayopendeza mbele ya Mwenyezi Mungu, ili mwisho wa siku matunda mazuri yaweze kuonekana. Lakini pia wengine kwa sakramenti ya daraja takatifu ya upadre, na wengine kwa maisha ya nadhiri, maisha yao. Kila mmoja wetu amepewa wajibu, ameongezewa wajibu, wajibu wa kutunza, wajibu wa kufundisha, wajibu wa kuitetea na kuilinda na kuipeleka imani ya Kristo kwa wengine. Maana yake tumeitwa kuwa mabalozi wa Injili. Na kuwa mabalozi wa Injili maana yake kumpeleka Kristo kwa watu, na watu waweze kumwona Kristo kupitia uhalisia wa maisha yetu. Baba wa familia aipende familia yake, mama wa familia aipende familia yake. Baba na mama kama wazazi, walezi na walimu wasikilizane, wawe wamoja, wajenge na kuongoza familia yao. Hali kadhalika kiongozi katika nafasi yake na wajibu aliopewa aongoze na kutunza vyema kundi alilokabidhiwa. Maana yake aonyeshe na kudhihirisha kile anachokiamini, akiweke katika uhalisia wa maisha yake, kama kiongozi, kama mwalimu, kama mchungaji, kila mmoja katika nafasi yake na kila mmoja katika ngazi yake. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira tunakumbushwa wajibu wetu, maisha ya uadilifu, maisha ya uadilifu yanayopendeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunaambiwa hali ya ndani ya mtu huonekana katika maneno yake na matendo yake. Maana yake kile kilicho ndani kinadhihirika katika uhalisia wa maisha ya nje. Lakini tunaambiwa pia matunda yake huonyesha ulimaji wake. Matunda ya mti huonyesha ulimaji wake. Vile vile kujadili mawazo ya moyoni. Ndugu zangu, tunakumbushwa juu ya uadilifu wa maisha ya mwanadamu. Tunakumbushwa juu ya uadilifu wa maisha ya mwanadamu katika kufanya maamuzi sahihi katika maisha yake. Ndugu zangu, katika hilo tunaona mwandishi anatumia lugha nzuri ya picha, kama kuliko kutikisa chekeche. Na kazi ya chekeche ni nini? Kazi ya chekeche ni kuchuja. Kazi ya chekeche ni kupambanua. Kazi ya chekeche ni kutenga kile kilicho bora na kuweka kando kilicho kibaya. Kazi ya chekeche ni kutenganisha, maana yake kuchuja, kuacha kile kibaya na kuchukua kile kilicho kizuri. Vivyo hivyo hali kadhalika katika maisha yetu tunaalikwa kufanya tathmini ya kina ya maisha yetu. Tunaalikwa kujitathmini wenyewe, kuzama ndani ya maisha yetu. Je, mimi na wewe maisha yetu yakoje? Ndani ya familia zetu, ndani ya jumuiya zetu. Je, kile tunachokiamini tunakidhihirisha katika uhalisia wa maisha yetu? Maneno yetu na matendo yetu yanamdhihirisha na kumtangaza Kristo? Na je, watu wanamuona Kristo kupitia uhalisia wa maisha yetu? Ndugu zangu, hili ndilo swali la msingi. Tunatoa matunda gani katika maisha yetu? Wema, upendo, msamaha, uaminifu, uvumilivu, au tunatoa matunda ambayo ni kinyume na hapo? Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kufanya tathmini ya kina katika maisha yetu, kutambua nafasi zetu, Tambua hali zetu na tuone pale tulipo na kufanya tathmini ya kina, kujipatanisha zaidi na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, binadamu asiyetambua alikotoka hawezi kujua pale alipo na wala hawezi kujua kule anakokwenda. Ndio maana katika Injili Yesu anaweka wazi wazi nini cha kufanya ili tuweze kuzaa matunda mazuri. Bwana wetu Yesu Kristo anatumia methali za kawaida kabisa katika maisha yetu ya kila siku ili tuweze kuzaa matunda mazuri kama Wakristo, kama viongozi, kama walimu na kila mmoja kwa nafasi yake. Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili anaeleza kwamba aliye kipofu anawezaje kumuongoza kipofu mwenzake? Je, hawatatumbukia wote wawili shimoni? Ndugu zangu, kipofu ni nani? Kipofu ni mtu asiyeona. Kipofu ni mtu anayehitaji kuelekezwa, ni mtu anayehitaji kuonyesha njia, na hivyo hawezi kumuongoza mwingine. Anapomuongoza mwingine, maana yake wote wawili watatumbukia shimoni. Tumwombe Mwenyezi Mungu leo atujalie kuondokana na upofu wa kiroho. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kufanya tathmini ya maisha yetu pale ambapo tumeshindwa kutambua nafasi yake, tumeshindwa kutambua wema wake, tumeshindwa kutambua upendo wake, tumeshindwa kutambua mema mengi aliyotujalia katika maisha yetu, na pengine tumemweka Mungu kando na tumeishi kama vile tumejileta wenyewe hapa duniani. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kuondokana na upofu wa kiroho. Ndugu zangu, thamani ya maisha ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu, na maisha ya mwanadamu bila Mungu hayana maana, hayana thamani. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, na Kristo mwenyewe ndiye anayeyapatia thamani maisha yetu. Lakini pia Kristo anatumia nafasi mithali ya pili na anatukumbusha wajibu wetu wa kuchukuliana kindugu, kuchukuliana kindugu, kutembea pamoja, kusaidiana kindugu kama watoto wa Mungu. Na hapa anatuambia wazi wazi juu ya kuhukumu wengine. Mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mara ngapi tunakuwa wepesi katika kuona kasoro za wengine na pengine tunajisahau wenyewe. Ndani ya familia, baba anaona kasoro za mama tu, mambo hayaendi, kosa ni la mama, na yeye anajiweka kando. Tunashindwa kutambua kasoro zetu kabla ya kuwahukumu wengine. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mara ngapi tunajisafisha kwa kuwahukumu wengine? Mara ngapi tunaweka makosa kwa wengine na pengine wenyewe tunajiweka kando? Leo tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kuzama ndani ya maisha yetu, kuangalia dhamiri zetu, kufanya tathmini ya maisha yetu na kuangalia tumesimama wapi. Baba mwema, mzazi mwema hufundisha watoto wake mambo yaliyo mema. Mwalimu mwema hufundisha watoto wake yaliyo mema, wanafunzi wake yaliyo mema. Hali kadhalika mama mwema, baba mwema, mzazi mwema hutoa kile kilicho chema. Na ndiyo maana nasema mtu hawezi kutoa kile ambacho hana, hawezi kutoa kile ambacho hana. Mwalimu mzuri anafundisha kwa matendo yake, na ndiyo maana tunaishi katika dunia ambapo haihitaji sana maneno, dunia inayohitaji zaidi kuyaona matendo yanayodhihirika katika uhalisia wa maisha yetu. The actions speak loud. Actions speak loud. Matendo ndiyo yanayoongea zaidi. Kama mama wa familia, kama baba wa familia, kama kiongozi katika ngazi zozote, maisha yetu ni lazima yadhihirike katika kile tunachokitenda kila siku katika maisha yetu. Lakini Kristo anamalizia tena kwa mithali mingine kwa kusema kila mti hutambulika kwa matunda yake. Na ndivyo mti mzuri huzaa matunda mazuri, lakini mti mbaya hali kadhalika huzaa matunda mabaya. Kwa maana katika miiba tunachuma miiba, na katika michongoma watu Ndio maana Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nani? Mbona mnajibu kwa mashaka? Mtoto wa nyoka ni nani? Mtoto wa nyoka ni nani? Na mlishawahi kuona mchungwa umezaa mapapai? Mlishawahi kuona mnazi umezaa maembe? Haijawahi kutokea. Ndiyo maana mti mzuri daima unazaa matunda mazuri. Tunafundisha nini? Imani yetu ya Kikristo tunaiweka katika uhalisia wa maisha, na watu wanamuona Kristo kupitia katika uhalisia wa maisha yetu, tunazaa matunda. Ndugu zangu, matendo yanaongea zaidi kuliko maneno. Sasa tufanye nini ili tuweze kuzaa matunda mazuri? Tufanye nini? Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kuruhusu mabadiliko katika maisha yetu. Kwa nini? Mabadiliko ni sehemu ya lazima katika maisha yetu. Tuombe neema ya Mungu ya kuruhusu mabadiliko, tutoke katika benki ya akiba ya chuki, wivu, fitina, majivuno, uongo na kusingizia. Tutoke katika benki ya akiba ya kujitenga na wengine, na hivyo tuingie katika benki ya akiba ya wema, upendo, uvumilivu, msamaha, kushirikiana na wengine na kuleta umoja kati yetu. Lakini tumwombe Mwenyezi Mungu pia atujalie neema ya kumwangalia yeye, kumtanguliza yeye kama dira yetu, kiongozi wetu na mwalimu wetu, na bila yeye maisha yetu hayana maana. Na ndiyo maana Mama Teresa wa Kalkuta alimjibu vizuri sana mnovisi wake alipomuuliza, nifanye nini ili niweze kwenda kubadilisha ulimwengu? Alimwambia, kama unataka kwenda kubadilisha ulimwengu, ni lazima kwanza uanze kubadilisha maisha yako. Zama ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, ufanye tathmini ya kina ya maisha yako, kuona umesimama wapi. Na kwa kufanya hivyo, familia itabadilika, jumuiya itabadilika, mazingira unayoishi yatabadilika, kwa sababu mtu hawezi kutoa kile asichokuwa nacho. Waingereza wanasema the charity begins at home. Mtakatifu Paulo katika somo la pili anamalizia kwa kusema, Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ni kwa Kristo peke yake hapo kuna ushindi. Ni kwa Kristo peke yake hapo tunaweza, na bila yeye ndugu zangu hatuwezi chochote. Basi wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, na amani ya Mungu iweze kutawala katika maisha yetu. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kuchota furaha ya kweli kutoka kwa Kristo, amani ya kweli kutoka kwa Kristo, upendo wa kweli kutoka kwa Kristo na baraka ya kweli kutoka kwa Kristo. Yeye ndiye dira yetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, mtawala wetu, na yeye ndiye mchungaji wetu. Tumsifu.